Mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi wakati wa maandamano ya wananchi ambao wamekuwa wakipinga serikali huko nchini Kenya, ambapo wito wa kushinikiza Rais William Ruto ajiuzuru umezidi kuongezeka. Hii ni ripoti ya mwenzangu Dennis kutoka Nairobi nchini Kenya ikisimulia zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa jijini Nairobi. Maandamano ya kila Jumanne yakishika kasi, shughuli za kawaida zimesitishwa kuanzia saa 5 hivi. Wanataka uwajibikaji katika serikali ya Rais William Ruto, utendakazi bora na usawa katika ugavi wa nafasi serikalini. Wanamshinikiza rais kufanya mageuzi katika utawala wake. Kwenye purukushani hiyo na maafisa wa polisi, mtu mmoja ameripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado.
Tulimweka hapo asikize maneno yetu. Sisi ndiye tulimweka hapo asikize neno letu. Akikosa kusikiza neno ya watu walimweka hapo.
Licha ya kuwa idadi ya waandamanaji haikuwa kubwa kama ilivyoshuhudiwa katika maandamano ya awali, kunao waliojeruhiwa na kulazimika kutafuta matibabu ya dharura. Hali hii ya polisi kukimbizana na waandamanaji ilidumu kutwa nzima.
Officers are here to intimidate us. Tuko kwa barabara tuna demonstrate, wanaturushia tear gas.
Pea Alex hiyo funguo ndogo yenye iko kwa funguo ya gari, uitoe uache funguo ya gari, umpe hiyo funguo ndogo.
Yeah, we want to know. We want to know. We want the accountability of this government.
Hapo jana Rais William Ruto alishtumu shirika la Ford Foundation la Kimarekani kwa kufadhili maandamano nchini Kenya.
Wale ambao wanasponsor hiyo violence, sisi tunawajua. And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave.
Baada ya kulivunja baraza la mawaziri na kujiuzulu kwa inspekta jenerali wa polisi wiki jana, waandamanaji bado wanasema rais hajatimiza masuala waliodai yafanyiwe kazi, ikiwemo suala la kuunda tume ya uchaguzi IEBC, kupunguza idadi ya wizara katika serikali yake kutoka 22 hadi 15, pamoja na kuwachukulia hatua maafisa wa usalama wanaotuhumiwa kuwaua waandamanaji. Kwa kutwa nzima maandamano yamesheheni jijini Nairobi, shughuli za kawaida zikisitishwa hii leo. Kutoka hapa jijini Nairobi nchini Kenya, Dennis Chisaka, EATV.
Kwa kweli tunawaombea ndugu zetu na